Bila Nyerere kusimama imara tusingeweza kupata uhuru.
Kweli tulipata uhuru na mimi nilisherehekea uhuru kwenye miaka hiyo ya 61.
Kwanza kabisa Nyerere alikuwa anapenda maendeleo, anapenda watu wachapakazi.
Mimi naitwa Filipo John. Sina budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kinafasi hiki nilichopata kidogo. Wazee tuko wengi, lakini kupata nafasi ambayo nimepata namshukuru Mungu. Mimi naamini kwa jinsi gani Mwalimu Nyerere alivyopigania mpaka tukapata uhuru. Bila hivyo, bila Nyerere kusimama imara tusingeweza kupata uhuru. Na Nyerere aliweza kufanya shughuli mbalimbali, hata alipokuwa kule shuleni alikuwa anajitahidi kadri ya uwezo wake. Aliweza hata kama hakuwa na madaraka mengine, lakini aliweza kujitoa kwa ajili aweze kuipigania nchi hii kwa ajili ya kupata uhuru. Aliweza kuunganisha watu mbalimbali, wakina mama, kila rika aliweza kuliunganisha kwa ajili ya kuweza kupata uhuru wa nchi yetu. Mbali alikuwa ni mwalimu, lakini aliona ualimu wake hautoshi bila ya kuhakikisha nchi yake au nchi yetu inapata uhuru kutoka kwenye mikono ya wakoloni. Na kweli alifanya hivyo, aliweza kusafiri mpaka kwenda huko Yuno kwa ajili ya kutaka nchi yetu iweze kupata uhuru. Na kweli aliweza kufanikisha. Kwanza tumpe sifa baada ya kufanya mbinu mbalimbali mpaka kupata uhuru bila ya kumwaga damu. Hiyo ni sifa kubwa, na alikuwa na uwezo mkubwa wa kufanya hivyo. Na tunaamini pia nchi yetu iko ndani ya mikono salama. Hata kila rais ambaye ameweza kuingia kwenye madaraka hakukubali hata siku moja nchi yetu amani iweze kuvunjika, na kila rais aliweza kutengeneza mambo mengi, na baadhi ya mambo ambayo ametengeneza marais mbalimbali ni kuweka ule muunganisho wa nchi yetu kuwa pamoja na kutokuwa na ubaguzi wa ukabila, kwa sababu tayari Nyerere alishaweka nchi yetu isiwe na ukabila, isiwe na udini, isiwe na chochote kile, na iwe nchi ya amani. Na kweli mpaka nchi zingine zinajaribu kuiga kuona kwamba tuwe na sisi kama Watanzania wanavyoishi kwa amani na upendo. Na kitu hiki ni sifa kubwa imepatikana duniani. Na pia sio hivyo tu, hata ile aliyosema kwamba nchi yetu tuwe na lugha moja, Kiswahili. Ni kweli mpaka nchi zingine zinaiga, watu mpaka anaingia madarasani kwa ajili ya kufundishwa Kiswahili. Hiyo ni sifa mojawapo ya nchi yetu duniani, na tunachokisia na kudhamiria ni tuje tufikie sasa duniani kote tuongee Kiswahili au lugha moja ya Kiswahili. Na asilimia kubwa pia kinachoonyesha kitu ambacho kinapendeza pia Mwalimu Nyerere, hata ukiangalia kwenye michezo pia aliweza kujiweka karibu na michezo. Alipenda michezo mbalimbali, ingawaji alikuwa anapenda sana bao. Lakini mimi hata mpaka leo, hata siku moja nilikuwa nimekaa nafikiria kwamba Mwalimu Nyerere katika timu hizi mbili alikuwa timu gani? Yaani mpaka leo hivi, mpaka Mwenyezi Mungu amemchukua, sikujua kama mwalimu alikuwa ni timu gani. Lakini ukimuuliza mtu yoyote anakwambia Mwalimu Nyerere alikuwa timu yake kubwa ni ya bao. Na timu ya bao ukiangalia haina ushabiki wa pande mbili. Timu ya bao ni inakuwa ni aina moja tu. Lakini sasa na yeye kwa kuwa alikuwa ni baba wa taifa, ni rais wa nchi, timu zote zilizopo nchini hawezi kusema mimi timu yangu ni timu fulani. Yeye timu yoyote ikimwendea, msaada wote unaotakikana, timu zote zilizopo hizi zote ni timu yake, kwa sababu yeye ndio anayeshikilia nchi, yeye ndio alikuwa baba. Na kwa kweli tunachoshukuru Mwenyezi Mungu amemchukua, na leo tarehe 14 mwezi wa 10 ambaye Alifariki tarehe 14 mwezi wa 10 1999, ni miaka 23 hivi sasa, lakini bado tunamwenzi na tutaendelea kumwenzi kwa ajili ya kuweza kumkumbuka kwa mambo yake mazuri aliyoyafanya. Hakuna kitu ambacho onekana Mwalimu Nyerere akifanya vibaya. Aliweza kutuweka kuwa pamoja, hata alianzisha ujamaa, ule ujamaa aliouanzisha kwa ajili ya kuweka msimamo wa watu kuwa pamoja, na kweli tumekuwa pamoja mpaka leo hii. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, asante sana.
Mimi Philip Jenes Mtui namkumbuka Mheshimiwa hayati Nyerere kwa vitu vingi. Mojawapo ni wakati akifanya utetezi wa kutafuta uhuru wa Tanzania. Wakati huo nilikuwa sehemu za Marangu huko Kilimanjaro. Alikuja mpaka sehemu hoteli moja inaitwa Kibo Hoteli, ilikuwa inaendeshwa na wakoloni wakati ule. Namkumbuka alitueleza tu neno moja kwamba tunatafuta uhuru kwa Waafrika wa Tanzania ili wawe uhuru na wakoloni wasiwe na mamlaka tena Tanganyika. Wakati huo kweli tulipata uhuru, na mimi nilisherehekea uhuru kwenye miaka hiyo ya 61. Nilikaa mpaka saa 6 usiku wakati walipopandisha bendera ya Tanganyika kwenye mlima Kilimanjaro. Niliwahi kumuona yule kamanda aliyekuwa amebeba ile bendera na nilimuona akiwa kwenye farasi. Nakumbuka wakati huo mara nyingi nilimuona nikiwa Dar es Salaam, na kweli mafunzo wake na wosia wake ilikuwa inaniweka kwenye kichwa mpaka na leo hivi. Mara nyingine ambayo inakumbuka ni wakati wa Azimio la Arusha. Mimi bahati nzuri nilikuweko wakati huo kabla hajaidhinisha ile Azimio la Arusha, na maneno yaliyozungumza yalikuwa ya busara, ni mengi na siwezi kuyaeleza. Kwa vitu vingi namkumbuka sana, na namkumbuka wakati fulani akiwa Dar es Salaam, wakati wa nani hayati Kamuzu Banda akileta majeshi yake kwenye ziwa Nyasa, akitaka sehemu ya ziwa Nyasa liwe mali yake. Nakumbuka aliwahi kusema kwamba Banda ni vibaraka wa makaburu wa Afrika Kusini, na kwa hiyo Watanganyika hawaogopi hata nguvu za atomiki za kaburu. Aliwaweka Tanzania kweli kwenye hali ya ukakamavu na hali ya amani. Kwa haya machache namkumbuka mengi ambayo siwezi kuyaeleza yote kwa mara moja.
Majina, mimi naitwa Tadei Sebastian Malia almaarufu kama Galilaya. Ni dereva bajaji wa Ngusero Arusha mjini. Siku ya leo Oktoba 14 ninamkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa juhudi zake za kudumisha amani Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwanza kabisa, Nyerere alikuwa anapenda maendeleo, anapenda watu wachapakazi, anapenda michezo. Kikubwa kabisa ninachokumbuka, alikuwa anatumia muda wake mwingine kujiunganisha na watu, hata kwenda kucheza bao pale Dar es Salaam, anacheza bao kutumia muda wake ili kuunganisha watu waweze kuwa na amani. Au sio bana? Kwa hiyo mimi namkumbuka Nyerere katika kitu kama hicho.